Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anayo mapenzi ya dhati na sekta hii ya mifugo, kwa sababu anatamani tuona sekta hii inaleta mapinduzi ya uchumi, kwa kuwa mifugo ni uchumi, mifugo ni maisha kama alivyosema waziri wa nchi. Mifugo pia ni taaluma inayohitaji pia kutunza mifugo na kuleta matokeo mazuri. Na sisi pia ndani ya serikali, mifugo inaingiza pato la taifa. Mheshimiwa Rais anasema kuwa mifugo nayo imeendelea kuchangia kupunguza ukali wa changamoto ya ajira. Inaajiri kwa sababu pia inawekeza viwanda mbalimbali vya kuchakata mazao ya mifugo na inachangia zaidi katika uendelevu wa maendeleo yetu katika sekta tofauti tofauti.
Kwa jina naitwa Sadama Abdallah Ali, ni mfugaji wa mbuzi. Mwanzo tulianza na mfugo wa kuku mwanzo, lakini by the way tukaja tukabadilisha. Mimi napatikana Mkuranga, Bigwa, Magengeni. Nilivyotoka kwenye sekta ya kuku, nikatoka nikaachana habari ya kuku la kwanza, nikaingia kwenye upande wa mifugo ya mbuzi. Nilichukua mbuzi ambao wanaitwa gala mwanzo, tukaja tukahamisha ugala tukaleta boa. Boa ambao ni hawa boa weupe wenye vichwa vyekundu na kuna red Kalahari. Hawa historia yao ni asili yao ni nyama, mbuzi wa nyama, lakini ni breed ambao kutoka nje South Africa. Alafu kuna red Kalahari, kuna mubende. Hawa asili hawa ni kienyeji, lakini ni ambao mbuzi ambao wanazaa mapacha, na hata hawa boa red Kalahari wote asili yao wanazaa mapacha, ni special kwa nyama hao. Na lengo na mazumuni kuleta hawa ili mradi kuzalisha breed hapa hapa ndani ili na kuuza kwa ndugu zetu wengine wafugaji wadogo wadogo, na ndio lengo letu hilo. Kwa mazumuni tuliokusudia ni hayo. Kwa sasa ndio tupo katika mchakato wa kuzalisha. Idadi hapa almost boa wapo kama 35 na red na hawa mubende wapo 30 majike, na kuna black boa wale kule kwa ajili ya kuzalishia kubreed cross ya baina mubende na blackhead. Kwanza tulianza na breed ya kwanza gala ambao asili yao wanatoka Kenya. Sawa. Tulivyotoka hao tukaleta na kondoo, lakini hawapo hapa vile vile, hapo sehemu nyingine. Ndio tukaja tukaleta na wa boa na red Kalahari, ili mradi kwa mazumuni kuzalisha na kuuza. Ya kiukweli huwa anachukua kidogo muda kustahimili, yani unapowaleta mwanzo na kwa kidogo changamoto zinapokuwepo. Mfano umeleta labda akiwa mjamzito mbuzi, kwanza ametoka safari ndefu, anafika hapa anakuja anatupa mimba, iko cha kwanza. Pili, mpaka aje kuzoea mazingira. Anapokaa ndani ya muda mrefu, muda ndani ya miezi mitatu minne, ndo anapopata kuzoea mazingira. Kumudu mazingira na mudu, lakini kidogo hitilafu kama hizo zinatokea kwenye ufugaji.
Malisho yao?
Malisho hapa wana asubuhi, cha kitu cha kwanza wanatoka humu ndani kuzunguka kunyosha misuli, wanakula ndani humu humu ndani. Kutoka hapo mchana wanaporudi wanapewa chakula, wanapewa pellet na pumba ambayo ni mchanganyiko vyote ndani yake na majani silage wanakula.
Kwa majina naitwa Dr. Venance Benson Biselu. Ni veterinary kwenye shamba la Bigwa Farm. Tupo Bigwa. Shamba letu linajihusisha na ufugaji wa small ruminant but also tuna dairy cows. Kuhusu our small ruminant tuna breed kama nne, lakini hapa tulipo tuna breed kama tatu. Nipo hapa kama mwangalizi wa afya za wanyama na so far tunafanya prevention and treatment, nafanya prevention and treatment ya magonjwa tofauti tofauti. Shamba letu kama unavyoliona, previous wakati wanaanza walikuwa na raised facility, yani banda la juu, lakini at this time tunafugia chini Kutokana na ushauri tofauti tofauti ambao tunapata kwa watu wengine ambao wanafuga small ruminant. As we know kwamba ukifugia chini kuna machangamoto tofauti tofauti ambazo unaweza kuzipata. Sisi hapa changamoto ambazo tunazikuta mara kwa mara ni pamoja na magonjwa ya pneumonia kwa mbuzi na watoto wa sasa tunapata matatizo ya ectoparasite, yani viroboto na kupe. Magonjwa mengine ambayo tunayakuta mara kwa mara na yanatusumbua sana sasa kwa sisi wafugaji ambao tunafugia chini, kuna hizi tunaitaga contagious disease tofauti tofauti ambazo zinasambaa kwa haraka sasa kwa mbuzi. But also kuna hizi viral disease kama sotoka tumeshawahi ku experience once, but maendeleo yake na tulijaribu kufanya isolation baadhi ya mbuzi na wengine tukafanya vaccination kwa sababu tulikuwa tuna option. Frequency ya ulipukaji wa magonjwa kwenye shamba letu so far sio kubwa, lakini tuna experience magonjwa mara kwa mara kwa sababu ya mazingira tulionayo. Kama unavyoona hapa, tunaona na chakula tulichonacho, tunafanya cut and kill, tunachakata majani tunawaletea, pia tuna supplement na silage, pia tuna hay, pia tunawapa na pellets as a supplement. Tunapata incidence kubwa sana ya magonjwa pale ambapo mbuzi tunawakatia majani nje tunawaletea, lakini at the certain time tunapochukua hay kutoka some place tunaweka hapa, kiwango cha magonjwa huwa kinakuwa kidogo sana. So sometimes I think magonjwa mengi huwa yanakuwa contributed na ile cut and kill kwa sababu ya toxicity ya majani ambayo yako huko, tunaita plant poison. So the issue is cut and kill, hiyo ndio inatuletaga changamoto sana, lakini hizi zingine ziko vizuri. Tangu nifike hapa nina almost a month, but nilikuta hiyo ipo and kwa sababu ya alikuwa ni mbuzi mmoja ambaye anaonyesha clinical signs, so we did prevention kwa wengine, yule tukamfanyia isolation. So baada ya prevention tukafanya vaccinations, baada ya kuwapa dawa kwa muda fulani na supportive therapy, baada ya hapo tukawapa vaccine.
Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, anayo mapenzi ya dhati na sekta hii ya mifugo, kwa sababu anatamani tuona sekta hii inaleta mapinduzi ya uchumi, kwa kuwa mifugo ni uchumi, mifugo ni maisha kama alivyosema waziri wa nchi. Mifugo pia ni taaluma inayohitaji pia kutunza mifugo na kuleta matokeo mazuri. Na sisi pia ndani ya serikali mifugo inaingiza pato la taifa. Mheshimiwa Rais anasema kuwa mifugo nayo imeendelea kuchangia kupunguza ukali wa changamoto ya ajira. Inaajiri kwa sababu pia inawekeza viwanda mbalimbali vya kuchakata mazao ya mifugo na inachangia zaidi katika uendelevu wa maendeleo yetu katika sekta tofauti tofauti.